Ni faraja kwa mapacha hawa wanaofanana, si tu kitabia, kisura, kimiondoko, bali cha kushangaza mno ni kuwa wote wana azma ya kuwania kiti cha uwakilishaji wadi MCA hapa jijini Nairobi katika eneo bunge la Roysambu na Kasarani mtawalia.
Mainly hakuna mtu tunaweza sema aliconvince mwingine. It was just like a small idea which we had kitambo.
Tukakubali si wote. It is like ilikuanga tu.
Ni ile tu na tuko Davis, what do we do?
So tukasuggest.
Si to run for these seats.
Chini ya chama cha Tujibebe Wakenya, mapacha hawa waliibuka washindi katika uchaguzi wa michujo ya vyama.
We started our campaigns kitambo kidogo, Way early, pole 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 pole, door to door campaigns.
We started our campaigns way early. Yes. Kusikia ground yenye watu wanasema, and people want someone who's real.
Yeah.
Aidha, wawili hawa wanashikilia kuwa kile kinacholeta utofauti baina yao katika azma ya uongozi ni maeneo bunge tofauti watakaosimamia tu.
As an MCA of Kasarani and him being an MCA of Roysambu, if God approves ama tupate hiyo chance, watu wa Kasarani waitikie tupate hizo chance, it will be easier for us to be able to help each other communicate na kusaidiana hata tukiwa kwa county assembly. If we have agendas to push, we can easily convince other, even our fellow MCAs.
Swali ni je, mpigaji kura atawatofautisha vipi?
Primary, tuende high school, we got the same marks.
Kwa mocks, I remember.
Kwa mocks, yes.
It was on mocks.
So same marks, same points.
Huku wakiendeleza ziara zao za kampeni, mapacha hawa wameeleza imani yao katika ushindi wa uchaguzi ujao mnamo mwezi Agosti tarehe 9. Harriet Chimea, K24.